Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa maandiko yanasema baada ya kumkamata Yakobo na kumuua, akasema sasa, akawa amepata sifa njema huko mtaani kwamba huyu mfalme ni mfalme mzuri. Wale watu ambao tulikuwa tunawakataa wamewaua. Sasa hapa huyu ndio mfalme wetu tunayetaka. Maandiko yanasema kwamba akawa amemkamata na Petro akamweka gerezani. Na kumweka gerezani haikuwa hivi hivi mpendwa, alimweka kwenye vilindo, vikundi, vikosi vinne, yani askari wanne wanne. Yani lindo la kwanza kuna askari wanne, lindo la pili kuna askari wanne, lindo la tatu kuna askari wanne, lindo la nne kuna askari wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na pale alipokuwa amefungwa kwenye kifungo, maandiko yanasema kwamba alikuwa askari mmoja upande wa kulia, mwingine amekaa upande wa kushoto, huko amefungwa minyororo, na askari wengine wamekaa mlangoni pale wanamlinda mtu mmoja ambaye anatazamia kuchinjwa au anatazamia kukatwa kichwa mbele ya macho ya watu. Lakini Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazito. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Yaani Petro amefungwa chini ya vikosi vya watu wangapi? Vikosi vinne vya watu wanne wanne. 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 ni ngapi?
16.
Kuna wanafunzi hapa ambao wako shule ya msingi. Wangapi wako shule ya msingi hapa? Shule ya msingi, chekechea. Wanaosoma hapa. Kuna ambao wanasoma wako shule. Hapa hakuna. Hawa watu wanasoma. Hawa watu wanasoma. 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 ni ngapi? Wewe bado umesahau kidogo. 4 mara 4 ni ngapi? 16. Piga makofi, piga makofi. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo askari 16 wanamlinda mtu mmoja.
Amina. Moja.
Sasa usikie, walikuwa wanazidi sio 16 tu. Kuna vile vilindo, vile vikosi vya watu wanne wanne. Halafu kuna wengine wawili, mmoja amekaa upande wa kulia, mwingine amekaa upande wa kushoto.
Soto.
Halafu wengine wamesimama pale mlangoni, wanamlinda mtu mmoja. Kwa hiyo wamekaa kama watu 20 wanamlinda mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kilichotokea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Herode alikuwa ametazamia kwamba siku inayofuata ndio atakapomweka Petro hadharani ili apate kuuawa. Na kwa nini hakumuua siku ile alipokuwa amemkamata? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pasaka. Kwa siku ya Pasaka walikuwa wakimwabudu Mungu wao, walikuwa wanajua. Walikuwa wakimwabudu, ilikuwa ni siku ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ilikuwa sio njema kumweka hadharani ili apate kuuawa siku ya Pasaka. Watu walikuwa wanasherehekea sherehe zao. Sasa akaamua kwamba kesho yake baada ya Pasaka atamuua. Ngoja nikwambie, usiku ule ule malaika akashuka kutoka mbinguni, akashuka ndani ya lile gereza, akafika Petro. Petro amekaa chini ya rindo, amekaa ametulia, akapiga ubavuni, akamwambia Petro, simama, simama Petro nikwambie, simama Petro nikwambie, mpendo ambao unapendwa sana, simama nikwambie, simama. Wale wote walinzi ambao walikuwa wamemlinda wote chali, wale wawili wote chali, wakatoka rindo la kwanza, rindo la kwanza, wale walinzi wote chali, rindo la pili walinzi wote chali, rindo la tatu walinzi wote chali, rindo la nne walinzi wote chali, mpaka ule mlango wa kufungukia kwenye lango kuu. Maandiko yanasema kwamba lango likajifunguka yenyewe. Petro akafika na malaika, akapita katikati ya lango, walinzi wote chali, hakujua nini kinachoendelea. Ngoja nikwambie pendwa, huyu Bwana tunayemwabudu ni Mungu mwenye uweza wa kila namna. Hata kama walinzi wangekulinda namna gani, wewe utapita tu, kwa sababu ulinzi wa Bwana uko nawe. Pigia Yesu kwa makofi mazito. Hebu tushangilie Yesu kwa makofi mazito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri Bwana. Yesu alimwona Petro akiwa ndani ya gereza. Petro ametulia pale, hana wasiwasi, amefungwa minyororo, hana wasiwasi. Walinzi kule wamejikoki na silaha zao, wanamlinda mtu mmoja. Yaani usiku kucha hawasinzii, wanajua huyu mtu anaenda kumchinja. Uone nguvu, umaarufu ambao uko nao Petro, akalindwa na walinzi 16. Mimi nakwambia hata rais huo ulinzi alikuwa hana. Huo ulinzi rais alikuwa hana. Yaani atembea na bodyguard 20. Ushasikia rais ambaye anatembea na bodyguard 20? Sio mchezo. Sio mchezo ulinzi ambao alikuwa nao Petro. Yaani Petro wanamlinda, yaani sio ulinzi wa kumlinda tu kanisa la Mungu, wanamlinda ili kesho achinjwe hadharani apate kuuawa. Lakini ngoja nikwambie, Mungu ni mjanja, akataka kuwaaibisha, akaonyesha sasa mimi nina uwezo. Mungu akaonyesha uwezo alionao. Mimi nakwambia wale askari